Na Rais William Ruto ameibuka na kauli kali kulitetea jopo la Hazina ya Hustler, akipinga vikali ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya KHRC iliyoita hazina hiyo duni na yenye mapungufu ya kimiundo. Akizungumza wakati wa kongamano la rais na wadau wa sekta binafsi jijini Nairobi, rais amesisitiza kuwa hazina ya Hustler ni mafanikio ya kweli, si kwa takwimu pekee bali katika maisha ya mamilioni ya Wakenya. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari wetu Susan Waweru, kati ya maneno ya rais na matokeo ya uchunguzi huru, tofauti kubwa inajitokeza.
Hazina ya Hustler ilipozinduliwa Novemba mwaka 2022 kama nguzo ya ajenda ya kiuchumi ya bottom up ya Rais William Ruto, lengo lilikuwa moja: kuwapa Wakenya wa mapato ya chini mitaji kupitia mikopo rahisi na ya haraka.
So the
Lakini ripoti ya KHRC iitwaye Failing the Hustlers inasema kinyume kabisa.
Decommission the Hustler Fund.
Lakini huku KHRC ikitaka hazina hiyo ifutiliwe mbali, Rais Ruto ana ujumbe tofauti na wenye msimamo mkali. Katika ukumbi wa Ole Sereni jijini Nairobi, Rais William Ruto aliwakabili wakosoaji wake moja kwa moja, akiitaja hazina ya Hustler kuwa mojawapo ya mageuzi makubwa zaidi ya kifedha chini ya utawala wake.
In just under 3 years, it has disbursed over 72 billion to 26 million Kenyans, mobilized over Kenya shillings 5 billion in savings, and provided vital working capital to millions of micro entrepreneurs.
Ripoti hiyo ya Jumatatu ilionyesha kuwa zaidi ya shilingi bilioni 9.6 zilitolewa kufikia Disemba mwaka 2023, lakini hakukuwa na ushahidi wa kubuni nafasi za ajira au kuimarisha biashara. Rais ametoa takwimu zake tofauti kabisa.
The truth, backed by data, is that the Hustler Fund has a recovery rate of 83.3%, nearly identical to that of formal banking sector, whose repayment rates stands at 83.6%.
Licha ya tamko hilo, ripoti ya KHRC ilisema hazina hiyo haina uwazi, lakini kwa Rais Ruto, hazina ya Hustler haikukusudiwa kushindana na benki, bali kurekebisha kile alichokiita mapungufu ya soko.
It was supposed to correct a market failure, which we did. We have removed 7 million Kenyans who were blacklisted in CRBs.
Kati ya haya yote, kinachogongana si tu takwimu bali simulizi. Susan Waweru, NTV.